Haleluya. Nasikia amen za watu wawili. Haleluya. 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 Msalaba ndio asili ya mema. Nitatua kwenye kinanda kidogo. Funika macho yako. Ina uzima, furaha daima, njooni afurahie hapo. Funika macho yako. Funika macho yako. Nimesema funika macho. Haupo kwenye kilinge cha mganga wa kienyeji, upo kanisani. Upo kanisani. Ina uzima, furaha daima, njooni afurahi. Funika macho. Funika macho. Tafakari tu, una miaka mingapi kwenye wokovu? Na katika wokovu wako nini umefanya kwa Mungu? Wakati wewe unajitahidi kutaka kufanyiwa jambo kwa Mungu, Mungu naye anataka ufanye kitu kwake ili akuthibitishe na akuamini. Haujaokolewa kwa bahati mbaya, haujaokolewa kwa kawaida, haujaokolewa tu mradi umeokolewa. Iko sababu, iko sababu ya muhimu na ya msingi kwa nini umeokolewa. Iko sababu, iko sababu, iko sababu, iko sababu, iko sababu. Haujaokolewa tu, hawalazimishi dunia nzima kitu ambacho ni cha kawaida. Wanakumbuka jinsi ukombozi ulivyopatikana, wanakumbuka jinsi Mungu alivyotuthibitisha na akatuhusanisha tena na moyo wake. Karabasi. Msalaba, msalaba. Naelewa maana neno msalaba? Naelewa maana neno msalaba? Wengi hawajui, wanadhani msalaba ni ule mti uliomfanya Yesu asulubiwe. Ni zaidi ya hapo. Reikamandi rabasikayandaba rikishatakaka tere masai na mande rikamaindo rabasia. Tunaliazimisha jina lako Bwana, tunaliazimisha jina lako Yesu. Tupe mwisho mwema, tupe kutenda yale yale, tusikurudishe tena kwenye mateso. E Bwana, Roho Mtakatifu tuhudumie. Mimi nitumie kama chombo tu, lakini mnenaji mkuu kawe wewe, katika jina la Yesu, amen. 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 Kitabu cha Luka sura ya 9. Kitabu cha Luka sura ya 9 mstari wa 23. Mtu akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Mtu akitaka kunifuata na ajikatae yeye mwenyewe, ajikatae yeye mwenyewe, kisha ajitwike msalaba wake kila siku, sio siku moja. Kila siku napoamka asubuhi, kila siku napoamka asubuhi, jitwike msalaba na ufuate. Kama unaandika kichwa cha somo, msalaba mbele, dunia nyuma, nitakupa kisa cha aliyewimba wimbo huu, nitakupa kisa cha chimbuko la huu wimbo. Wimbo huu ulianza kwa Kiingereza, I have decided to follow Jesus.
Ambaye aliamua kuokoka baada ya missionari kwenda kwenye mji India, huo mji uliitwa Assam, na ilikuwa ni mwiko, ni kosa, ilikuwa ni tusi katika huo mji, katika hilo eneo, katika hizo mira, hata machifu waliweka amri, kuokoka ilikuwa ni kosa. Lakini mtu huyu na familia akaamua kuokoka baada ya injili kupigwa, baada ya Yesu kutajwa, akaamua kumpokea Yesu, akajitwika msalaba, akatanguliza msalaba mbele, alafu dunia akaiweka nyuma, akatanguliza Yesu mbele, changamoto zake akaziweka nyuma, akatanguliza msalaba mbele, dunia na mauti akaviacha nyuma. Katika safari ya wokovu aliyoipokea, wakamuita kikao, kijiji kizima, haikuwa mtu mmoja, mpaka chifu na viongozi wakamuita huyu kijana. Alikuwa na familia na watoto na mke, wakamuita mbele ya watu, akajibu, "I have decided to follow Jesus." Wakamuuliza mara ya pili, wakamuuliza mara ya tatu, mpaka chifu katika historia, katika eneo analotoka, wakamtishia, tutaua familia usipoacha. Akarudia neno lile lile, msalaba mbele, dunia nyuma. Nimekubali kumfuata Yesu, sitarudi nyuma. Wakamwambia, uko tayari familia yako nayo ife? Akasema vyovyote, ife familia isife, lakini nimeamua. Inaongea na mtu mmoja aliyeokoka lakini hajui kwa nini ameokoka. Inaongea na mtu mmoja ambaye hayuko tayari kumwambia hata yule mlevi Yesu anampenda. Inaongea na mtu mmoja ambaye kila siku kwenye maombi yake yeye anataka tu asaidiwe na Bwana, lakini yeye hana kazi katika ufalme. Yule kijana akafa, walimuua, lakini walimuua na neno lake lile lile, nimekubali kumfuata Yesu, sitarudi nyuma. Kama mtaua familia, uweni familia. Swala la kumfuata Yesu sio swala la kujishauri. Swala la wokovu si swala la kujishauri. Tunaposema msalaba ni asili ya mema, hatuzungumzi kwa sababu msalaba ni mti. Tunaongea kitu ambacho ni reality, ni halisi, ni kitu ambacho ni cha kweli. Katika safari ya wokovu kuna uamuzi mmoja mkubwa ambao kila Mkristo lazima aufanye, kumchagua Yesu au kuifuata dunia. Wakristo sisi hapa duniani sio kwetu. Mwanadamu hapa duniani sio kwako. Kuna TikTok, kuna Facebook, kuna YouTube, kuna kila kitu. Kuna kuku, kuna nini, kuna pilau, kuna wali, kuna nini, lakini hapa sio kwetu. Ndio maana maandiko yanasema mtu akinifuata, akitaka, maana yake ni maamuzi. Kuna watu wanachanganya chumvi na sukari, hawajaelewa sukari ikae wapi, hawajaelewa chumvi ikae wapi. Tumeshamzaa Samueli tangu siku ya Ijumaa, kilichobaki ni kubeba msalaba. Dunia ibaki nyuma, ama mvua ama jua, Dunia ibaki nyuma, mateso yabaki nyuma, lakini msalaba utatangulia. Fedha nilionayo ni kwa ajili ya msalaba, maisha nilionayo ni kwa ajili ya msalaba. Sitakubali kama alivyosema, nimekubali kumfuata Yesu, hata kama wazazi watanikataa, hata kama mke atanikataa, mume atanitenga, atanikataa, lakini neno langu ni moja: msalaba mbele, mauti nyuma, dunia nyuma, njaa nyuma. Cha kwanza ni msalaba. Lazima uchague. Hauwezi kuwa na vyote viwili. Hauwezi kuwa na dunia, hauwezi kuwa na msalaba. Lazima uchague. Lazima rangi moja ijulikane, wewe ni wa wapi. Msalaba ukae mbele, na mara nyingi msalaba ukiwa nyuma, dunia ikawa mbele, wewe utakuwa wa kulia kila siku, kwa sababu ulichokiacha nyuma ndicho kinatakiwa kutangulia mbele. Je, kazi mbele au msalaba nyuma? No, msalaba mbele, dunia nyuma. Tuna Wakristo wakiwa hawana kazi, wanapotafuta kazi, wakipata kazi, kazi ikapita mpaka Jumapili, wao wako tayari kuiacha msalaba waifuate kazi. Wako tayari kuiacha msalaba na kufuata kazi, kwa sababu hawajaelewa ya kwamba kwenye hii dunia, mwanangu, tunapita kwenye hii dunia, hautazikwa na hela, watazifaidi wale ambao hata jasho walikuwatoka kwenye hii dunia. Hata kama utakuwa na mabegi matano ya nguo, mwanangu, kuna muda utafika, watakupaka mafuta, watakuogesha, watakuvalisha nguo. Wakati huo utakuwa peke yako. Wakati huo hakuna tena unachokijua, hauna uwezo wa kujitetea, hauna uwezo wa kuongea chochote. Huyu jamaa kwenye mji wa India, nchi ya India, sehemu inaitwa Assam, alikuwepo, alipitia kama unachokipitia. Kuna watu hapa wakipitia machozi wanaweka msalaba nyuma, wakipitia sheki kidogo wanaweka msalaba nyuma. Nimekuja leo kukupa taarifa na kukukumbusha, umekuwa ukiimba baba na mama wakiniacha mimi na Yesu, lakini angalia, ukilala njaa haukumbuki ya kwamba hili ni pito linapita, wala sio kituo. Wewe unaanza kusema wokovu wenyewe. Wengine wanaiacha ratiba ya Bwana, wanaangalia ratiba ya dunia. Nimekuja baba, nimekuja mama, kukukumbusha ya kwamba msalaba mbele, dunia nyuma, kazi nyuma, Yesu mbele, ibada mbele, mambo mengine nyuma. Kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 33, tafuta kwanza ufalme, tafuta kwanza msalaba. Wokovu si maneno. Hawezi kusema msalaba mbele, halafu kwenye mazoezi ya kwaya praise unaenda na simu, unachati kwenye ibada, unachati kwenye mazoezi, au unasema nimechelewa, naenda. Haujaelewa kwamba dunia tulio nayo haina urafiki na mtu, yenyewe ina meza, yenyewe inatafuna. Wanaookolewa ni wale kama kipindi cha Nuhu. Nuhu aliwaambia, jamani, njooni tujenge safina. Watoto wake wakasema, mzee, tunaona unaanza kuzeeka, maana naangalia mwaka wa kwanza unajenga safina, mwaka wa pili safina, mwaka wa tatu safina, mwaka wa nne safina, mwaka wa tano safina, mwaka wa sita safina, miaka 40. Biblia anasema ilifika wakati mpaka watoto wa Nuhu wakamwambia mzee, ni kweli umeongea na Bwana wewe?
Hatuelewi. Miaka 40 ni miaka ambayo mtoto anazaliwa, kama ni mtu kuoa na kuolewa, na anazaa watoto hata wanne na anaishi kwenye familia. Inasemekana ilifika wakati wakawa wanaingia kwenye safina, wanakojoa humo, wanajisaidia humo, wanaipiga piga mawe. Hawakujua muda utafika, jua itanyesha. Ewe mwanadamu, nakukumbusha ya kwamba msalaba mbele, dunia nyuma. Hata kama una simu ya gharama, lakini ibadani msalaba mbele, dunia nyuma. Chochote kisichomheshimu Mungu hakitakuheshimisha, kitakuua. Nataka niseme hivi, chochote kisichomheshimu Mungu kitakupoteza. Kana mara. Yes. Ni kuchagua njia. Wokovu ni kujikana. Jikatae hata wewe. Wokovu ni kujikataa wewe. Mama, mimi mwenyewe sijikubali, sijitaki. Hapa natanguliza msalaba. Hatutangulizi maslahi ya chakula. Hatutangulizi maslahi ya tamaa ya mwili, hapana. Mwili unataka vitu vingi, kuvaa, unataka kula, unataka starehe, unataka kila kitu, lakini cha kwanza ni msalaba. Haya mambo ya mwilini yanafuata. Haya mambo ni zawadi mwanangu. Cha kwanza wewe ni msalaba. Kila siku anasema ujitwike msalaba wako kila siku. Ni kuchagua njia ya Mungu kila siku. Hii ni safari ya kujitoa kabisa. Niliwahi kusema kuajiriwa ni utumwa. Aliyeajiriwa hawezi mtumikia Mungu vizuri. Anamtumikia Mungu kwa asilimia, kwa sababu ni mtumwa wa mtu, yuko chini ya sheria ya mtu. Lakini mtu ambaye anaelewa hapa hawezi akafanya kazi kwa ajili ya kula kula. Anafanya kazi kwa malengo ili apate cha kwake cha kujiajiri mwenyewe, ili apate muda wa faragha na Bwana. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Msalaba ni nini? Galatia 6:14. Hasha, sioni fahari juu ya kitu chochote ila msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Sioni fahari, Paulo anawaambia Galatia, sioni fahari. Hakuna kizuri kinachoshinda msalaba. Hakuna kitamu kinachozidi msalaba. Msalaba ni kujitoa. Msalaba unawakilisha kujitoa, mateso kwa ajili ya haki, kufa kwa tamaa za mwili. Mwili unataka utajiri kila saa. Sikiliza vizuri. Mwili unataka oh, mimi nataka. Sikiliza, cha kwanza ni msalaba. Ni maisha ya kumweka Mungu mbele ya kila kitu. Ndio maana ya msalaba. Sasa tuna wachunaji kwenye nyakati za leo. Tuna Wakristo wachunaji. Akiwa yuko free, hana ghasia, hana mushkeli, haombi. Akipitia mushkeli anaomba. Dunia ni nini? Waraka kwanza Yohana 2:6. Mimi nakuthibitishia maandiko. Maana kila kilichomo duniani, tamaa ya mwili na tamaa ya macho, havitokani na Baba. Dunia ni tamaa mbaya, anasa zisizo za Mungu. Simu isimtukane Bwana, kazi isimtukane Bwana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Viongozi wa ngome ya makimbilio, sitadaiwa, sitadaiwa. Mpo bize sana, kana kwamba mpaka Jumatano siku ya maombi watu wako so bize, hawana muda. Kuanzia Jumatatu Jumamosi haujaingiza asilimia kwa Mungu, haujafanya kazi kwa Mungu. Unataka malipo, Bwana akupe. Wakristo wanafiaga hapa, Wakristo wanafiriki hapa. Ndio maana ukifuatilia waliopandishwa wengi vyeo ni watu wa baba mdogo, watu wa kule wa upande ule. Kwa nini? Yeye kwa siku mara ngapi? Kwa siku mara ngapi? Kwa siku mara ngapi? Siku moja nikabishana wanangu, unajua baba, wale ni nusu saa tu, wakienda wakifanya hahaha wanaamuka. Wewe nusu saa umezipata mara tano kwa siku. Wewe nusu saa tukizihesabu 30 30 mara tano ni masaa mangapi? Nisaidieni waliosoma. Dakika 100 na ngapi? Masaa mangapi? Mawili na nusu kwa siku nayapata. Sijakimbia hesabu. Simeshinda kuniambia, nimehesabu hapa hapa. Masaa mawili dakika ngapi? Wewe unayapata? Wewe unayapata? Wewe unayapata? Unajua baba, kitu nisikilize, hata Jumapili ni ibada ni saa 4, saa 5, saa 6, masaa matatu. Tena masaa matatu wenyewe wewe unakuja saa 5, wengine wanakuja saa 6 kasoro. Tumesema saa 3 neno limeanza. Hawataki kujifunza Bible study wengine. Lakini Wambagala wanawahi, wa karibu wanachelewa. Wamasaki wanawahi, Wachashimu wanachelewa. Watabata, si ndio mwanangu? Tabata. Watabata wanawahi, Wachashimu wanachelewa. Msalaba mbele, dunia. Haujawahi kumpenda Yesu. Unasahau mpaka socks. Unasahau mpaka kuvaa socks. Mimi kuna wakati mwingine nikiwa na wahi kanisani, ulizeni hata mama yangu, nasahau kuchana hadi nywele. Siku moja nimetoka nikafika mlangoni, mabinti zangu kusema, baba mbona hujachana nywele? Nikasema nimeshasahau, nitoe kitanda. Mimi naondoka. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kuna mtu anaweza kugombana na masufuria. Anapenda kula. Januari mpaka Desemba anapenda kula. Yaani yeye msosi mbele, Yesu baadaye. Chakula mbele, Yesu baadaye. Dem mbele, Yesu kesho. Matusi mbele, Yesu kesho. Dunia inavutia. Teknolojia imekuwa, tuna wifi, tuna mitandao mingi. Siku hizi kuna maapu ya uchafu. Ukifanya namna hii yanatokea, yanamtafuta Mkristo, na pale wamekuandikia interested, not interested. Kwa hiyo unachagua, ukisema hey, interested, basi kwa hiyo atakuwa nakuletea leo kuna pea hii, leo kuna pea hii. Kuna hapo nasema, je, unataka urafiki? Hauna rafiki, uko mpweke, wewe bonyeza hapa, download link hii, utapata rafiki, tena rafiki wa saa hiyo hiyo. Dunia iko mbioni. Tumemzaa Samueli. Sasa nakupa kanuni za kumlea Samueli. Tumemzaa Samueli Ijumaa. Nakupa kanuni wale ambao hamkuwepo, nyie kaeni hivyo hivyo. Chukueni ni Samueli yule yule hivyo hivyo, wewe elewa. Kwenye grupu sija download audio. Tumemzaa Samueli Ijumaa. Hapa tunataka msalaba uwe mbele, dunia ibaki nyuma. Haijalishi Mungu anakutaka saa 5, anakutaka saa 6, lazima ifike wakati. Kuna majira siku moja Zakaria akasema, unajua leo Sijaenda mchungaji, leo nimekaa nimefunga, namtaka Bwana. Ukiangalia age yake, kuna kijana mmoja yeye anajua kushusha suruali, yeye anajua kuchati, yeye anajua kuweka wei, yeye anajua kupaka hata mkorogo. Siku hizi kuna vijana wanapaka mpaka mkorogo, wanatafuta rangi, wanatafuta kujulikana, oh, wanabadilisha hata sauti. Oh, sasa vipi mambo? Nataka nikwambie kitu kimoja hapa, nakwambia jambo la msingi la kwanza ambalo ndio msingi wa kusudi la kuja kwako kwenye ulimwengu. Haya mambo mengine utazidishiwa, fedha utapewa, magari utapewa, nyumba utapewa, mavazi utapewa. Elimu ni mbolea ya kustawisha kusudi la kuumbwa kwako. Mbona Petro hakusoma? Alikuwa mvuvi wa samaki. Mpaka leo kuna majitu ameingia shule. Mimi nilipofika mwezi wa tatu, ilikuwa ni mwezi wa tatu, wa nne, wa tatu, nikatoka kombi ya sayansi, nikasema mimi siwezi mambo ya chemistry, physics watajua wenyewe, mambo ya kutokuchana nywele siyawezi. Mimi natamani niwe na ratiba kusoma Biblia. Na nakumbuka mtihani wangu wa mwisho form 4, niko shule, mtu akanicheka akasema vipi? Nikasema sikiliza, ng'ombe ni nebi siko mnada, hata ningesoma saa hii siwezi pata division 1 1 2 kama sikujiandaa jana au juzi. Nikasema hapa, nikachukua Biblia niko nasoma, wanapita wanacheka, walipocheka wao wakasema zero. Na mwaka ule sisi tumemaliza matokeo, waliosaisha walifanya hivi, ni kama alibonyeza kompyuta ikajifanya hivi. Aliyekuwa kombi ya arts akapewa majibu ya sayansi, aliyekuwa sayansi akapewa majibu ya arts, wakaapili upya. Yesu asifiwe. Mstari anafundisha niliposoma mimi. Alinipa namba mwalimu ambaye alikuwa anajua. Mwalimu aliposikia jina langu hata simu yangu apokee. Si kwa sababu kwa watukutu. Mimi saa 11 alfajiri niko shuleni, saa 11 alfajiri niko nazunguka shule. Rebo shada barabakoria. Bwana hapa hakuna kafara, Bwana hapa hakuna kufeli. Kama kuna zindiko linapigwa, alafu ukipita kwenye geti pepo upande ule zinalipuka. Alafu ukilipuka unatulia kama sio wewe. Walimu wanahangaika kutafuta pepo hizi zimetoka wapi, lakini kuna mtu anasema ridabashanama, Yesu saidia pale, Yesu okoa pale. Kuna watu hawajaelewa, wanaficha wokovu wao. Ukienda mashuleni hawajui, hawaelewi. Hata ukiwatafuta wana majina ya AKA ambazo sio za Bwana, ni AKA za dunia mbele, msalaba nyuma. Fanya namna hii, fanya namna hii, fanya namna hiyo, kwenda kwa pilau. Fanya namna hii. Usipofanya pilau uende kula. Huwezi kutumikia wawili, mwambie jirani yako. Huwezi kutumikia vitu viwili. Kuna mtu ukimwona kanisani Jumapili unasema kwa kweli tuna kondoo. Sheni ni manama. Sheni manama baba. Lakini kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi Biblia ametia buti pembeni. Anasema atakusoma baadaye. Alafu akisema unajua leo nimechoka, na mchungaji alisema ukichoka usome Biblia. Kwa atakusoma hata kesho. Kesho inazaa kesho, kesho inazaa kesho. Dunia mbele, msalaba naweka nyuma. Dunia mbele, msalaba naweka nyuma. Miaka inaenda. Maandiko yanasema kumbuke Muumba siku za ujana wako. Hapa mzee nikimwangalia mwenye miaka 60 kidogo, mama anaendaenda mama singati, naye bado hajafika. Si mama tayari 60? Si bado? Bado. Hapa tuko vijana wote, piga makofi kwa Yesu. Hapa tuko vijana wote, lazima msalaba uende wapi? Mbele. Tunataka msalaba uende mbele. Kalete mamilioni kwa Kristo hapa, kalete watu kwa Yesu, kakusanye watu. Jumapili baba anakuja, tutajaza vitu vingine upande huu, kitaeleweka, ngoma itapigwa ili ujaze ufalme. Wengi waliokuja hapa walikuja kama kutembea, lakini wakakutana na msalaba mbele, dunia nyuma. Hautanielewa, utanielewa majira yakifika, maana wakati ulioamuliwa tayari tumebakiza sentimita chache. Utaelewa bendera ya ngome ya
Matano jana yamekuja kwenye madhabahu hii. Nataka nikwambie ya kwamba ori mashana makarabadia, msalaba mbele, dunia nyuma. Hata kama nitalala njaa, msalaba utakuwa mbele. Hata kama nitaachwa, nitasalitiwa, msalaba utakuwa mbele. Sitamwacha Bwana kwa sababu ya chakula, au usimwache Bwana kwa sababu ya mtandao, usimwache Bwana kwa sababu ya matusi. Yakusanye matusi, yaweke. Kuna wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu, kuna wakati wa kutukanwa na kuna wakati wa kubarikiwa, kuna wakati wa kunenwa vibaya. We kubali wakati huo, kinywe kikombe ambacho ni cha kwako. Usitafute faraja kwa wanadamu, wapende wanadamu, waheshimu wanadamu, lakini usiwaamini.
Ningekuwa nagawa teni teni ungesema amen yenye nguvu. Unasema ameni kama vile umebanwa kwenye mlango. Sema ameni kwa jina la Yesu. Hiyo ameni kama inauzwa ninunue sasa hivi. Sema ameni kwa jina la Yesu. Usikae mdomo ukachacha. Sema ameni kwa jina la Yesu. Kuna watu mpaka midomo inachacha kakatu. Yaani tangu wameanza kuja ibada hata wakati wa sifa.
Sasa unajiuliza yuko kwenye ibada yuko wapi? Tukisema sema amen, unasema amen. Tukisema shangilia, unampigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Hapo ulipo, hata ukiranja wa shule ukiwaga nao, umesafisha vyoo mpaka dakika ya mwisho. Hapa nakutangazia wewe, hata kama ukodoe macho bungae bungae, msalaba mbele, dunia wapi?
Kana maasira hasira yako utakufa nayo. Na Mungu anapenda kuwapa watu sampuli. Takupa mwanaume na mwanamke mwenye akili kama zako. Hawezi kukupa mtu mwingine ukamsumbue. Kama wewe ni msanii, Mungu atakupa msanii mwenzako ili mpige usanii ndani. Amen. Ukienda kushoto na kulia, mkikutana anasema Bwana ni mwema, hamna cha Bwana, Bwana shetani sio aliye juu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nilikuwa nazungumza na Musa juzi. Nikamwambia dhambi inayotesa Wakristo wengi ni dhambi ya uongo. Haya mambo mengine acheni, dhambi za uongo. Tunadanganywa wachungaji sana sisi. Tunapigwa chocho za kutosha, yaani tunapigwa chocho. Yaani unakuta ameshapigwa kombola moja la ukweli la kudanganywa. Bodaboda kupigia simu, nishajiandaa wewe njoo, lakini hujajiandaa. Mathayo 6:28. Huwezi kumtumikia Mungu na mali. Huwezi kuwa na moyo kwa Mungu na dunia kwa wakati mmoja. Lazima uchague upande. Chagua msalaba leo. Msalaba unahitaji kujikana. Hauhitaji mbwembwe, unahitaji ujikane. Hawezi kusema msalaba mbele unampa Mungu 700. Bwana amekulinda Jumatatu mpaka Jumamosi. Bwana amekupa fedha unakula samaki. Jumatatu umekula samaki, Jumanne dagaa, Jumatano vimoyo, wala mpaka nini? Mapaja ya kuku. Ukakosa kula na miguu ya kuku, sawa, ni chakula. Alafu nafika Jumapili na 700. Galatia 2:20. Nimesulubiwa pamoja na Kristo. Ni hai, si mimi naishi, bali Kristo ndani yangu. Si wewe unaishi, bali Kristo. Amen. Amen. Wake zetu wake zenu wanaume wenu waje wasali, wanachotaka kwanza kuona ni msalaba mbele. Amen. Msalaba mbele. Kuna watu wanaume wenu ni wepesi sana, ni warahisi sana. Yaani hujaamua kupiga fire ya kutosha, akakuta siku umechemka. Shadadadadadada.
Rebo shanamana, umechemka. Anasema hey, unasema Bwana, nani kama wewe, mwenye kuogopesha, mwenye kutisha. Huyo ni dada, huyo ni mama. Wakati huo alishaivisha, alishapasha na maji ya kuoga, ni marabashaka. Anamwambia huyu Bwana asante. Alafu mzee karudi, anamuweka hapa, anasema limasha, e Bwana asante kwa ajili ya huyu huyu na masikio yake na Kichwa chake na kichogo chake ndio huyu huyu uliyenipatia, hakuna mwingine Bwana, ninamleta kwako, umemrudisha salama kazi.
Kazi ni umbea. Hajarudi, hajafika nyumbani, hela chumvi imeisha. Hajarudi tu, hajakaa vizuri, hata kuoga hajaoga, hujampa maji, umeme tunadaiwa. Wewe muulize jirani yako aliyeolewa, mara mwisho kumpa pole mzee wako na kazi lini? Alafu nasema msalaba mbele, dunia nyuma. Pole na kazi inatosha. Sasa pole na kazi ni kama amevuta sigara. Pole na kazi, pole na kazi. Saa ngapi aje mume wako ngome ya makimbilio? Nasema saa ngapi aje? Tangu mesali je kumwambia sasa vipi? Azizi sweet vipi? Twende tukasali leo. Yaani leo mwambie ni leo, nikwambie leo tukienda kanisani ukanifurahisha leo. Nakwambia yani nitakuombea kwa Bwana huko kazini. Wote wapanguliwe wewe juu. Hayo mambo yashapita na wakati mchungaji. Nikwambie kitu moja. Soma maandiko vizuri. Soma maandiko vizuri. Upendo si wingi wa dhambi. Upendo, bila upendo wokovu wako ni bure. Mtakataka. Hata uwe na karama, hata uhamishe milima, hata pepo zikukimbie, lakini kinachoanza ni Mungu, familia, huduma. Yaani familia ikivurugika, huduma imefanyaje? Imefanyaje? Yaani hapo unaenda kushoto kulia. Yaani hapo utapoteza network. Kwa sababu shetani akitaka kuvuruga kanisa anapiga familia. Umeelewa vizuri? Shetani akitaka kuharibu kanisa anapiga familia. Saa ngapi unakuja kulala kanisani alafu unasema msalaba mbele dunia, wakati dunia yako ni usingizi kanisani. Dunia yako ni usingizi kanisani. Msalaba mbele vipi? Mwambie jirani yako, msalaba mbele vipi? Unalembua lembua kanisani. Kama mnywaji, mimi sio mnywaji. Mwambie ukipanga foleni kwenye hela ulali. Unakuwa mwenye kusikia fulani jana na leo. Wanajua kina Zakaria kuna sehemu lazima upanchi. Usipopanchi mshahara wengine. Si ndio? Mnavyowahi. Utakuta mwingine mpaka kunyosha nguo hajanyosha. Yaani anasema kana ananiangalia nani? Ananiangalia mimi nani? Mimi naondoka. Kumbe anachowahi ni kupanchi. Kama vifungo hajafunga, maji hajafunga. Anasema ndafungia mbele huko huko. Leo nimechelewa. Anachowahi nini? Anaenda kupanchi. Dunia mbele. Au saa hiyo unalala bila kuomba. Saa hiyo unaamka bila kuomba. Alafu unaenda wapi? Kazini. Kuna janga limetokea. Wanalikanusha, lakini watu wanasema watu wanaibiwa nyeti zao. Uliwahi kuwaza kama una Yesu katika pilika za kazi likakukuta wewe? Muulize jirani yako. Mwambie uliwahi kuwaza kwamba Yesu ni mwanzo wa kila kitu. Yesu ni yote katika yote. Sasa Yesu hasaidii mabwege. Yesu anasaidia watu wanaomtaka. Yesu hataki watu wanaomchuna. Anataka watu waliokubali kwamba tunakupenda, si kwa sababu tunataka utusaidie. Tunakupenda, utusaidie, usitusaidie, msalaba mbele, dunia nyuma. Punga mkono namna hii. Kwa namna hii, kwa namna hii. Kwa namna hii. Nakwambia jirani yako, msalaba mbele, mwambie jirani yako, msalaba mbele kwenye bahasha ya shukrani umetia buku. Msalaba mbele kwenye bahasha ya shukrani umetia.
Alafu hiyo buku sio ya mchungaji, ni ya nani? Ya Yesu, si ndio? Yaani kwa mwezi mzima unamshukuru kwa shilingi ngapi? Amekulinda na majanga yote mwezi mzima, unamshukuru kwa shilingi ngapi? Wewe ungekuwaje? Umepiga jobu mwezi mzima tarehe 1 mpaka tarehe 31, singati, si ndio? Alafu sasa ikifika muda mimi nasema singati, ndugu yangu, Mungu akubariki sana. Yaani nimeona nikubariki ili unikumbuke katika mwezi huu. Nakupa bahasha. Unapoangalia kuna 1200. Tunaongea uhalisia wa vitu. Msalaba mbele, dunia. Msalaba mbele, dunia. Lakini wewe umeweka pesa mbele, msalaba, maslahi mbele. Hapo natoa buku, lakini kuna pilau. Amen. Kuna kuku. Si ndio? Kuna ng'ombe, hata kama una ng'ombe. Kuna mtu anasema hii 50,000 ya kisinia pale Zebra Kinondoni, pale Mkaba na Mlimani City kuna visinia. Kwa siwezi kugusa 50,000, lakini kwenye bahasha kati ya shilingi ngapi? Buku. Fanya namna hii, hii injili lazima ipenye. Mimi sijazaa kizazi maskini katika jina la Yesu. Mimi nazaa matajiri katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Sio utajiri wa kuja tu unapunga kapu. Tunaanza kwenye misingi. Tunao humo, hata niseme. Binti akisema, yaani nakwambia wewe acha, ina hali ngumu. 20,000 na forward. Vijana wangu ambao hamjaoa, vijana waliooa ambao hamjaolewa. Lakini kwenye ibada utasifu. Luka, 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 amefika, kamata sadaka yako. Twende tukambariki Bwana. Oh, haleluya. Unakunja ngumi. Alafu uko serious hata. Lika mama mama. Ndio Bwana. Ndio Jehova. Nani kama wewe? Lakini mkononi ametia buku. Mwambie jirani yako unatumia bando kwa wiki shilingi ngapi? Yaani mimi kwenye kitu ambacho huwezi kunitania. Mimi sio mlevi. Sio mlevi wa TV. Mtandao mimi ukinikuta mtandaoni, yaani mimi hata saa 6 usiku haujakaa sawa tutakutana na somo pwa. Yaani nikikaa nikapata ufunuo, nikachukua dali, natembea madali yametolewa juzi. Natembea ile begi ukilibeba ile begi na kama kilo 5. Kilibeba na kama kilo 5. Kwa mimi kila sana napekua tu. Yaani unawaza tu kama vile. Yaani unajua ukirokoka inabidi uwe kama kichaa fulani. Yaani ili uweze kuweka msalaba mbele lazima uwe kichaa fulani. Juzi niko nyumbani watoto fulani wakapita. Wakawa wanamtania binti mwenzao wanasema mlokole huyo, mlokole. Hamini naenda kusali tu, mimi sio mlokole. Akasema mama yangu wewe. Akasema naye mtoto anamkataa Yesu wakati umeenda kusali. Mimi nilienda kusali mlokole, wenzake anamwambia, kwa hiyo naona siku hizi umeokoka. Umeokoka. Anasema mimi nilienda tu kusali. Hauwezi kutumikia watu wawili. Msalaba una maumivu lakini una utukufu. Msalaba unahitaji kujikana. Msalaba ndani yake kuna maumivu, lakini ndani ya hayo maumivu kuna utukufu. Kitabu cha Warumi 8:18. Kuna mateso ya muda, hadi kuna utukufu wa milele. Usikimbie msalaba. Wanaochagua dunia wanapotea. Yakobo 4:4. Urafiki wa dunia ni uadui na Mungu. Ukichagua dunia unajitenga na Mungu, mwisho wake ni kupotea. Tutakupa majina mazuri, tutakuimbia na pambio, tunasema oh, alikuwa ni mtumishi mzuri, alikuwa ni shemasi mzuri, alikuwa na sauti nzuri. Bwana ametoa. Tunaingia zamu ya kusema Bwana ametoa. Bwana alitoa, shetani katwaa. Mimi moja kitu ambacho sikipendi na namwambiaga Mungu sana, anitie nguvu, sipendi kuzikazika. Kwa nini? Yaani mimi katika maisha nakaa na tafakari kimoja. Mimi siogopi kufa. Hai, sipendi kuzika. Ibada za msiba, nilienda ibada moja wanangu nakumbuka. Tukaenda tukapiga injili, nikasema Bwana hajaruhusu huyu mtoto afe. Tumezika mama kama leo, baada ya siku 35 akafa mtoto wa form 2 wa yule mama marehemu. Tunaenda maiti na sweti. Mimi najua dalili 4 au 5 za mtu aliyechukuliwa msukule. Ila naweza nikae nisiseme. Juzi nimeingilia vita kule kwa kaka, vita ikaja. Kwa sababu Mungu niliwaambia tu na maneno niliyowaambia akasema ni kweli. Hapo napotaja pako hivyo hivyo. Wewe mpaka mwanao anachukulia msukule, wewe umelala. Si dunia nyuma msalaba, TV mbele msalaba, simu mbele msalaba, mtandao mbele msalaba, nyuma. Yaani ukiweka msalaba mbele, kifika muda wa neno, zima kasimu kako ka 200,000, zima kasimu kako ka mkopo, kazime. Amen. Ya mimi nimetumia simu na simu na simu tangu nikiwa darasa la 3. Sijawahi kuwa limbukeni wa simu. Yaani kuna mtu akishaka kwenye mtandao, bahati mbaya ndo tumesahau kuzima wifi. Utaona wanangu wanaweza kuwa wanajizungusha hapo kafiri, huenda labda wamesikia uwepo wa Bwana kukaa hapa. Hapana, kuna vitu wana download vya muhimu sana. Lakini katika hivyo vitu 6 walivyo download, hakuna cha Mungu hata hiki. Hauna cha Mungu hata hiki. Sasa unajiuliza, hawa ni watu wa aina gani? Wahubiriwe injili ya aina gani? Wafundishwe injili ya aina gani? Mimi sifundishi viraza, sifundishi mazuzu, nafundisha watu walio hai hapa. Mwambie jirani yako, amka wewe uko hai, acha kulala. Mwambie uwe hai kwa jina la Yesu. Tikisa jirani, acha kunishangaa. Shangaa shangaa kutikisa jirani yako, unaogopa. Unaogopa nini? Umeona baadaye mnapigia na simu. Mimi niko fiti kote. Ukisema tufundishe habari ya unyakuo, nakwambia hanyakuliki mjinga mjinga ambaye yeye akiona pedo analichukua, akiona suruali inateremka hapa mkanda ni bei rahisi kwa hata mikanda 3000, yeye anashusha suruali. Unauza nini? Siku hizi wanaoshusha suruali ni mashoga. Wewe shoga. Siku hizi mtoto wa kiume analipa kuliko wa kike. Wa kiume ndio wa muhimu sasa hivi. Dunia imegeuka, imevaa shati. Dunia imevaa shati na suruali. Wewe uko wapi? Dunia sio mbaya. Waliokaa wamebuni mbinu za ujinga. Utandawazi umegeuka. Siku hizi kuna vifaa vya kujisaga, kuna vifaa vya kishoga. Angalia, kama unabisha semeni, nichague watu hapa tuanze maombi. Utashangaa mnaomba ameshazimika wajana. Yaani ushawahi kuona kuna mtu anatumia simu, ana chat message mpaka message inamwambia full. Tunamwambia huwezi kutuma message tena mpaka kesho. Na anahangaika sana, anahangaika. Inakuwaje? Anahangaika. Yaani kuna mtu bora akose chakula cha mchana, sio moja, sio MB. Siku moja nilimwambia mwanangu Mzabila, aliniambia blaza, nilikuwa hoi. Nikaitafuta audio fulani. Kwa kweli ikabidi nikae kwenye sikio mpaka usingizi ukaondoka. Anakumbuka tena witness moja, witness akasema, baba, kwa awamu hii lockdown iliyotokea Oktoba ile. Anasema kwa awamu hii mzee, tutadownload tu. Nikaona mwanangu alikuja na simu, baba niwekee vitabu vile vingine. Nikasema vimegoma. No internet, lazima uvitafute vitabu. Tukiwaambia sasa msomi msomi. Mama jirani yako ninao kama Pilato, mimi nanawa. Nani huyu Pilato? Kuna watu wanahubiria injili wanasema, sema baba tupone. Tukitoka hapo vikao vya kina Mordekai na vikao vya kina Hamani. Anasema leo alijifanya napiga injili. Nilimwangalia kwenye rocket ya kiroho lakini hajaelewa. Sasa kwa kitu moja,
Mimi namaliza kesi saa hii, nakupa vyako vidonge uvimeze ili msalaba uweke mbele. Wako watu mliozaliwa kwenye familia duni sana, Bwana akawapendelea akawainua. Wako watu hata kula yenu vaa yenu ilikuwa na nguo kauka nikuvae, Bwana akawapa neema akawapendelea. Nimekuja kukukumbusha ahadi yako na Bwana iko wapi? Ulimwahidi Yesu nini? Nini unafanya na uko kwenye situation gani ya maisha? Unaongea na mtu aliyekula jalalani. Mimi nimekula jalalani. Mimi nimekula jalalani, nakwambia. Mimi sinawaambia. Mimi nimekula jalalani, naenda kuomba maji ya kunywa, hali ni mbaya. Hadi hapo hakuna. Nimeishi maisha ambayo kina kaka anaenda kinunua mchicha wakileta tukila leo mpaka kesho kutwa tena jioni. Ndio maisha niliyoishi. Kwa kuna wakati nikikaa na mtafakari Bwana, kuna wakati nikikaa ninaomba, ninakumbuka mama alikufa, mama aliondoka, aliponiacha nikabaki, kaka zangu wananiambia mama alisema kwa habari ya utumishi wako. Kwa kuna wakati namwambia Bwana, hata kabla sijawa mchungaji nilimwomba Bwana aniambie mama yangu alipo, akanipeleka mama yangu alipo, nikajua alipo, nikaelewa alipo. Ilikuwa ni shauku yangu. Ndio maana kuna wakati nilipata mtu mzima nikamwita mama, akasema mwanangu, najisikia ndani ya amani, kwa sababu kuna wakati mwingine watu hawaelewi. Tumekuwa kwenye mazingira ambayo ni ya kiyatima yatima. Unakuta kaka anaenda shule, tunafungiwa ndani, tunawekewa ndoo ya kila kitu pale, tunakaa tunasubiri mpaka warudi, wakisoma mpaka remidio, tunasubiri mpaka muda wa kurudi. Lakini kuna mtu mmoja amesaidiwa na Mungu hapa, kuna mtu mmoja amepewa elimu na Mungu hapa, kuna mtu mmoja amepewa hela kidogo na Mungu. Kiburi kimeinuka, hapendi tena ibada, hapendi kumtafuta Bwana. Nataka niseme na mtu hapa ya kwamba mwanangu, beba msalaba, beba msalaba. Ni kweli msalaba ni mzito, ni kweli mapito ni mazito, ni kweli wakati mwingine vita ni nzito, lakini nitabeba msalaba katika hali yoyote, nitabeba msalaba katika changamoto yoyote, nitabeba msalaba. Yule baba akafa, familia yake ikabaki na teseka, ikabaki na hangaika. Sio huyo huyo peke yake, nenda kasomea habari za Bartimayo, yule mwana wa Timayo kipofu aliyekuwa mwanafunzi wa Yesu. Maandiko anasema wazi, yule Bartimayo alichunwa ngozi akakaangwa kama kuku. Wakati ukifika, nataka nikwambie, umeipata hiyo Biblia, umeipata Injili kwa sababu ya Mtakatifu Marko, mtu mwanafunzi wa Yesu aliitwa Marko, aliyefia India, aliburuzwa na farasi. Soma uelewe habari ya historia ya wanafunzi wa Yesu. Kuna watu hawajaelewa, kuna watu hawajajua maumivu ya Biblia ilipatikanaje. Ndio maana leo naweza kuishi bila Biblia. Ndio maana leo naweza ukasoma Biblia kwa kujisikia, kwa sababu hujajua kilichoko ndani ni nini. Mpango wa shetani kwenye maisha yako, hataki uende mbele, hataki umjue Yesu. Utakwamkaje kwenye hiyo shida ulionayo wakati ufalme unaotumikia hujafanya kazi? Utalipwaje mshahara na Mungu? Utatunzwaje afya yako wakati unaishi kwa hasara? Kitabu cha Yohana sura 15 anasema, baba yangu ni mkulima, mimi ni mzabibu, kila tawi lisilozaa Mungu likata, baba yangu likata. Wewe jiulize maisha yako, umeshakatwa au bado? Ulishakatwa au bado? Ndio maana nimekuletea ujumbe, msalaba mbele, dunia nyuma. Msalaba mbele mwanangu, dunia nyuma. Hata kama utapitia adha gani, usikubali kumwacha Yesu kwa sababu ya hiyo adha. Kuna watu wamesaliti wokovu, kuna watu wanaishi kijanja kijanja, hawataki kuelewa nachokwambia. Nataka niseme na wewe, Nimetumwa kukupa taarifa ya kwamba Samueli hawezi kukua, anahitaji malezi ya kimadhabahu. Wanangu ulioko mahali hapa, Bwana amekupa neema mwezi wa nne ya kuingia katika mwezi wa nne. Anachokitaka kwako ni nini? Anataka kutenda mema. Weka msalaba mbele, weka msalaba mbele. Ungekuwa unajua maana ya msalaba, usingeacha kuleta watu kwa Yesu, usingeacha kualika watu kwa Yesu. Hata kama mchumba atakuacha, usimwache Yesu mwanangu. Beba msalaba wako, mfuate Yesu kila itwapo leo. Usiishi kwa hasara. Siku inapofika, waza kwa habari ya siku yako, waza kwa habari ya siku hiyo. Acha kuishi kwa hasara. Wako wanaoishi kwa hasara, wako waliopoteza ushirika, wako waliopoteza neema, wako waliopoteza mahusiano yao na Roho Mtakatifu. Ndio maana yule jamaa andiko anasema alipokufa familia yake ikabaki na teseka, lakini haikumwacha. Wacha nikupe taarifa za Bartimayo mwana wa Timayo kipofu. Yule jamaa walimchuna ngozi wakamweka juani. Walipomweka juani akawa anapigwa na miale ya jua. Hicho ndicho kifo cha Bartimayo. Haikuishia hapo, wakachukua kisu, wakachukua glasi, wakachana, wakatoboa mishipa mikuu ya damu, wakakinga damu kwenye glasi. Walipokinga damu kwenye glasi, wakati huo mke wake na mtoto wake anaona, wakachukua glasi ya damu. Walipochukua glasi ya damu, wakamnywesha mtoto, akafa. Akamwambia, baba, usimwache Yesu, wacha mimi nitangulie. Hata mke wake akanyweshwa damu ya mume wake akafa. Haikuishia hapo, wakachukua pipa lililojaa mafuta, wakakoka moto, wakachemsha mafuta, yale mafuta yakawa yamechemka, wakamchukua Bartimayo mwanafunzi wa Yesu, wakamkaanga kama kuku, wakatoa mwili wake akiwa amekaangwa. Leo Afrika tumepata injili kupitia Marko. Acha nikwambie habari yake. Huyu Marko alifia India, na ukisoma maandiko vizuri na ukafuatilia historia, kuna kule iko ngome ya Mtakatifu Marko. Ndio maana sisi watu weusi tukapata injili, tukapata injili kupitia huyu jamaa. Unajua alikufaje? Walimfunga kwenye farasi, wakamburuza, akawa ananyofoka nyama, ananyofoka nyama, ndio kifo chake. Akafa, akaburuzika, mgongo kaisha, nyama zikanyofoka, viungo vikanyofoka, akadedi, akaondoka. Mwanangu, nikwambie, unapoweka msalaba mbele, kasome kitabu cha Matendo ya Mitume, habari ya kifo cha Yakobo. Yakobo anacheka wakati anakatwa kichwa. Maandiko anasema hata yule askari ambaye alimkata kichwa Yakobo aliokoka, maana alishangaa ni mtu wa aina gani anafurahia kufa. Nataka nikwambie, akaandika waraka Paulo kwa Timotheo akasema, ninakuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu ulihubiri neno kama mimi mwana wa Sibiti ninayekuhubiri neno, nakwambia ya kwamba Bwana amewekeza, naweza kuwaombea kwa jina la Yesu mkapona sawa, lakini nawakumbusha ya kwamba msalaba mbele, msalaba mbele, dunia nyuma,
msalaba mbele, dunia nyuma, dunia nyuma. Ninakumbuka mwaka 2011 niliwekewa mikono na Moses Krora. Aliniambia, mwanangu, mjukuu wangu, utaweza injili? Nikamwambia ataweza. Na wakati huo nimemtafuta siku tatu kwenye mkutano wa Jangwani. Nataka nikwambie siri moja tu. Pasipo kushikamana, pasipo kupendana, pasipo unafiki, pasipo kukubali ya kwamba msalaba ni wa kwanza, watu wako bize na kazi, alafu ikifika Jumapili hawana cha kumtolea Yesu, hawana cha kumtolea Yesu.
Ndio maana nimekuita leo, ndio maana nakwambia tunayenifuatilia hata kwa njia ya audio ya kwamba Msalaba weka mbele, kinachokuchelewesha. Dunia iko mbele, msalaba nyuma. Mambo ya Mungu amekuwa ziada, mambo ya Mungu hayako ya kwanza. Ndio maana nimekwambia wewe, inamisha kichwa chako, lia, lilia nafsi yako na kusikitikia wewe mwenye watoto, maana hao watoto unatakiwa waende mbinguni. Wasipoenda utafeli, wasipoenda utaenda, utakuwa kama Eli, utakataliwa. Lia kwa ajili yako, lia kwa ajili ya kizazi chako. Omboleza,
Omboleza, omboleza we baba, we baba, omboleza we mama, omboleza. Hebu jipime katika neno hili, angalia nini cha ziada. Wengine ibada wanajivuta, hawajui kutanguliza msalaba, wanatanguliza shida zao, wanatanguliza mambo yao. Yesu anaponya. Yesu hajashindwa kukusaidia. Roho Mtakatifu mbona yupo? Mbona yupo? Biblia haijaja kirahisi mwanangu. Biblia haijaja kirahisi. Biblia haijaja kirahisi. Biblia haijaja kirahisi mwanangu. Biblia haijaja kirahisi. Kuna watu wanaweza wakaona kwamba injili ni ngumu. Kuna watu waliopoteza uhai. Kuna watu waliopoteza uhai. Kuna watu walipoteza uhai, waliacha maisha yao rehani ili sisi tumjue Yesu. Tungelikuwa wapi sisi wa Afrika? Kana manderikasi. Tungelikuwa wapi sisi kama sio msalaba? Ndio msalaba mwanangu. Huiwezi dunia mwenyewe, hauwezi bila ibada mwanangu. Kumbuka upendo wako wa mwanzo. Msalaba umekuwa ziada. Viongozi wa ngome ya makimbilio, wakati umefika wa kuelewa wito ambao nimebebeshwa kwa habari ya dunia. Fikeni wakati mjue kumtumikia Mungu ni gharama, kumtafuta Mungu ni gharama, kukusanyika ni gharama, ibada ni gharama, kukaa chini kuweka nidhamu ya neno ni gharama mwanangu. Namandili masikili rekei mainde nisikai tamanda. Utajiteteaje? Utajiteteaje wakati msalaba umekuwa ziada kwako? Nimejifunza Ijumaa juzi, nilipomwona Zakaria ametoka Mbagala akasema ninaenda kwenye mkesha. Wanangu, ifike wakati tuwe na njaa, tujue ya kwamba msalaba, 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 hata kama utapitia nini, msalaba ndio asili ya mema yote. Msalaba ndio utakao kufanya wewe upenye mbingu. Keni manda baya tano. Keni maisaya. Keni maisaya. Ni wachache wanaoelewa juu ya wito nilionao. Ni wachache wanaoelewa mzigo niliobeba kwa habari ya dunia. Leo unaweza usielewe, utanielewa baadaye mwanangu. Ndio maana tunaombea bila fedha, tunajua fedha ni dhaifu, zinapita. Mwanangu, mwanangu, nasema na wewe unayenifuatilia, saa imefika, amka, amka. Kerika bala maseri basa, omba hapo ulipo, mwambie Mungu. Unasema mateso mwanangu, hujapita mateso. Elia amepitia njaa miaka 3 na miezi 6. Obadia akawaficha manabii wa Mungu 100. Obadia akawa anawapa chakula wasife. Na wewe Mungu amekupa neema. Kuna watu hawana miguu. Unataka uhubiri injili mpaka ukiwa huna miguu. Unataka umseme Yesu ukiwa huna hata mikono. Bwana amekuamini.
Katika familia yenu Bwana amekupa neema katika familia yenu, akakupa wokovu. Yesu akateseka kwa ajili yako, Yesu akahangaika kwa ajili yetu. Wako wanaoadhimisha kwa kucheka pasipo kujua ya kwamba kazi ya msalaba haikuwa rahisi. Miaka 33 na nusu Yesu anahangaika, anamtafuta mwanadamu aliyemtengeneza mwenyewe. Angalia upendo wa Yesu ulivyo wa ajabu. Amekutengeneza kwa upendo, ukaasi bustanini mwenyewe, lakini akarudi Mungu yule yule aliyekutengeneza akasema, sikubali mwanangu niliyeutengeneza kwa mfano wangu apotee. Lakini leo kuhubiri Injili, kuna mtu anakumbushwa kuhubiri Injili, kuna mtu anakumbushwa, nimebeba mzigo kwa ajili ya dunia. Ni nani anaweza kunielewa? Ni nani anaweza kujua? Hata kiongozi mmoja aelewe, ajue baba amebeba mzigo, mamilioni wamjue Yesu. Kila mmoja asimame kwenye nafasi yake. Kweli mashamba heri masifa na manteli virusi heri mana barabasa. Mtu atakaye kumfuata Yesu ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku. Beba njoo madhabahuni, beba msalaba wako, beba, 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 beba msalaba wako mwanangu, beba msalaba wako. Amua kugeuka, amua kuanza, amua kuanza kuleta watu kwa Mungu. Amua kuanza kuambia watu habari za Yesu. Ndio maana mimi siogopi kuchafuka, siogopi kuchafuliwa, siogopi kunenwa vibaya, siogopi kwa sababu niliambiwa na Mungu. Injili ni ngumu, injili ni ngumu. Hao nao waamini wanaweza kuwa mwiba hao. Ndio maana kuna wakati lazima ujue, mwanangu nakupenda, mwanangu ninakupenda, Yesu kanituma kwako, tena kwa upole. Mwanangu, mwanangu, msalaba weke mbele. Haya dunia hayaishi, chakula tunakula kila siku, tumbo halina shukurani. Mwanangu, ni nani anayeweza kukimbia ibada? Nani anaweza kuwahi ibada? Leo njaa imepotea. Jisikilize ndani ya moyo, ukimbie kwenye madhabahu. Karamana. Mambo mengine yahitaji nikwambie, anahitaji wewe tu, anahitaji wewe tu, anahitaji wewe tu. Unajua nini? Kuna wakati nakuta mtu anakaa kabisa, hayuko mbali. Hebu jiulize, hebu jiulize, Wambagala wanatumia nauli kiasi gani? Jiulize Watabata amepita makanisa mangapi? Mwanangu wewe wa karibu vipi? Tafakari, tafakari. Unadhani shetani anaogopa kuimba? Unadhani shetani anaogopa kuhubiri? Shetani anamwogopa mtu mmoja ambaye anajua maana ya msalaba mbele. Msalaba mbele, msalaba mbele, msalaba mbele. Simama, simama, simama. Alafu tengeneza duara. Wanaume tengeneza duara, wanawake tengeneza duara. Ni dakika 15. Nataka uombe mzigo wa injili ndani yako. Uombe mzigo wa kuambia watu waje kwa Yesu. Isipite wiki hujapata hata watu watatu wawili kwa Yesu. Usiishi kwa hasara, tengeneza duara. Tengeneza tu duara na dakika chache ninazo. Kuna nguvu ina flow hapa ambayo sio ya kawaida. Kuna nguvu inatembea hapa sio ya kawaida. Unaweza usinielewe lakini utanielewa. Kuna nguvu Mungu inatembea. Tembea, inatembea. Napoona watu wazima kama kina Mama Sakira, kina Mama Sigati, wanawaambia watu, wanawaleta kwa Yesu. Hata asiposali hapa, hata asiposali hapa, lakini ukimwambia Unafikiri kwani Zakaria ana kazi ya kufanya? Kwa nini anahangaika watu wamjue Yesu? Unafikiri ana kazi, lakini ukijiuliza Zakaria ana muda gani na sisi? Jiulize wewe umeleta wangapi kwa Yesu? Zaidi kazi ulio nayo ni kupingana tu na madhabahu. Kwambia wanaonielewa mimi ni wachache, hawezi kunielewa. Kuna wakati mama zangu kina mama Singati, kina mama Satira, kuna wakati nawachukulia ni mama zangu. Wakati mwingine wananitia moyo. Siku moja ninakumbuka nikiwa na maumivu magumu sana, mama Singati akasema, baba, vitu vingine vitakutoa tu kwenye uwepo wa Mungu, viache. Mwambie Mungu akupe amani. Kuna wakati tunapitia nyakati ngumu mwanangu, lengo ni nyinyi mjue Yesu. Unajua mimi sina shida na wewe, na shida tu na roho yako. Mimi na shida na roho yako tu, mimi sitaki vitu vingine. Shida na roho yako imjue Yesu. Kumbatiana wale wa Ijumaa wanaelewa. Maana makaribu sima. Kumbatianeni, shikamaneni kwenye mabega. Hebu omba, mwambie Mungu niko wapi? Mwambie Yesu mimi niko wapi kwani? Mwambie Baba mimi niko wapi? Mwambie Yesu, mbona mimi sijielewi? Tangu nimeokoka mbona sijielewi? Sijielewi mimi niko wapi? Sielewi mimi niko wapi Yesu? Ndio maana nimekuja kwako tena. Nahitaji unisaidie Yesu. Nahitaji unisaidie. Kuna watu hawajaelewa ninachozungumza. Kuna watu hawajawa na uchungu ndani yao bado hawajaelewa. Inalilia roho yako tu mwanangu. Sina mengine, nataka roho yako imjue Yesu. Nataka roho yako imjue Yesu, usiende jehanamu. Jehanamu panatisha mwanangu. Nikwambie, ukitoka hapo kaenda duniani, nikwambie dunia inadanganya tu, lakini nikwambie bila Yesu sisi hatuwezi. Yesu mwite, mwambie, kumbuka ulimwahidi nini akikutendea. Wengine mmesoma kwa shida, mmesoma kwa taabu, Msamila. Kumbuka enjo mwanangu, kumbuka kuna wakati Mungu aliwalea, Mungu aliwashika, Mungu alitazama hali mlizotokea. Hamjui vita mlizo nazo wanangu. Shetani hapendi watu wanaomtaka Yesu. Ndio maana naongea na wewe mjue Yesu. Wakati mwingine nikwambie, hata nikiwa sina gari, sina nyumba, nikikwambia Yesu anakutaka, elewa mwanangu, kwa sababu hakuna ambaye ana uchungu na roho yako. Mimi ndio najua nini unapitia. Napeleka kwa Mungu ili Yesu akusaidie. Mwanangu, huo mzigo Mungu anataka roho yako tu peke yake. Karibu zaidi, karibu yangu. Yesu, Yesu wewe ndio baba yetu. Yesu wewe ndio baba yetu. Yesu ndiye faraja peke yake. Yesu wewe ndio unaweza ukaijua mioyo ya watoto ulionipa. Wangapi wanakupenda? Ni wangapi waliopoteza ufahamu network ya kiroho? Yesu, Yesu wewe ndio baba. Yesu wewe ndio baba wa mababa. Yesu, kuna watu hawajaelewa, kuna watu hawajaelewa, hawajajua jinsi ulivyokufa kwa ajili yao, hawajui jinsi ulivyovuliwa nguo ukaachwa bila nguo, hawajui, hawajajua, wanachukulia wokovu kitu cha kawaida. Nimewaletea habari ya yule yuko ambaye Bwana mnamkumbuka mtumishi wako aliyekatwa kichwa, lakini akashika kichwa chake kwa uwezo wako, akaendelea kuhubiri huku ameshika kichwa kinaongea kikiwa kimetoka kwenye kiwiliwili. Wewe ni Mungu wa ajabu, wewe ni Mungu. Mungu ana wivu na wewe, anataka ufanye kazi. Mwanangu, omba, usinyamaze. Una raha gani kunyamaza? Viongozi mkinielewa, ni baba yenu, mkinielewa, Kusanya kundi. Viongozi mnaniangusha. Viongozi hamna njaa, ni wachache wenye njaa. Viongozi njaa. Viongozi njaa ya kiroho. Njaa ya kiroho. Ibada zilizojaa. Wewe omba Roho Mtakatifu akusukie. Omba ujazwe nguvu za Roho Mtakatifu tena. Mwambie Roho Mtakatifu niko tayari. Mwambie Roho Mtakatifu nimekubali. Mwambie nimekubali. Mwambie nimekubali. Roho Mtakatifu nimekubali. Hata hajaelewa bado. Hawajaelewa bado. Mnanong'ona muombi wanangu. Mnanong'ona muombi wanangu. Mnanong'ona muombi. Wanangu, mtanikumbuka. Kuna siku mtakumbuka. Kuna siku mtaelewa. Hapa sisi ni wengi sana. Watu hawajaamua kuwatafuta watu. Hawajaamua kuwaleta watu. Kana. Kana barabasi. Rika mandeli basi. Yekerebosa. Omba. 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 Omba, bubujiko limepotea. Umekuwa mkavu muda mrefu. Umekuwa mkame muda mrefu. Umekuwa mkame muda mrefu. Umekuwa mkavu muda mrefu. Umekuwa mkame muda mrefu. Wote waimbie mwake lango langu lango lango la mbinguni. Hebu jiulize, una miaka mingapi kwenye wokovu? Una miaka ngapi katika wokovu mwanangu? Una miaka ngapi katika wokovu wako? Unaishi kwa faida au kwa hasara? Hebu omba Roho Mtakatifu akusaidie. Omba kwa machozi. Omba kwa mzigo. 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 Usije ukaishia duniani. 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 Kuna uwepo wa Mungu hapo unatembea. Kuna watu wanajazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Pokea wewe ambao una haja. Pokea wewe ambao una haja na Roho Mtakatifu. Yes. Yes. Kabla lango halijafungwa, kabla lango la rehema halijafungwa, utaulizwa. Utaulizwa kazi uliyoifanya ndani ya wokovu. Utaulizwa faida uliyompelekea Mungu. Utaulizwa. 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 Sasa utaona kama ni makelele, utaona kama tunakutukana, utaona kama tunakulazimisha, lakini nikwambie hautaenda, hautaenda usipomzalia Mungu matunda, usipoweka msalaba mbele, usipoweka msalaba mbele, usipoweka msalaba mbele, usipoweka msalaba mbele. Amarabasaya, usipoweka msalaba mbele, usipoweka msalaba mbele, usipokubali kugeuka, usipokubali kubadilika, usipokubali kugeuka, rabasika ramayanta rabakori mashata baraba yataka ramakatamande rede bashata ramande.
Yes. Kuna mtu anahudumiwa. Kuna mtu anahudumiwa. Ni wewe unayehudumiwa. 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 Ni wewe. Usifanye maamuzi tu. Weka msalaba mbele. Fanya maamuzi. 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 Kuna watu wanashukiwa nguvu hapa. Kuna watu wanavuviwa nguvu hapa. Kuna watu wanavuviwa nguvu hapa. Kuna moto ambao unazaliwa. Kuna moto ambao unazaliwa. Kuna moto ambao unazaliwa. Kuna moto ambao unazaliwa. Moto, moto wa uamsho, moto wa injili ndani yako, moto unawaka. Utasikia ndani yako kuna nguvu na ujasiri ambao sio wa kawaida. Rabashana maraba arabakarabaraba karabakori abashanama arabarabakori mashanama inabarabako rede mashanaraba. Kuna moto unawaka ndani, kuna moto unawaka ndani kama ndimi za moto, kukawatokea uvumi kama uvumi wa upepo, kukawatokea ndimi za moto zilizowakalia. Ramasharaba rarabarabaka ranabarabakori mashara ya. Kuna watu moto unawaka, watu ambao watawaza madhabahu ya Bwana, watafikiria madhabahu ya Bwana, hawatakaa kimya. Hakuna uongozi wa Jumapili kwa Jumapili. Shana marabaka, shana marabaka, yanamaka, yanamaka, ranarabasha, Arabakarabasha, yanamakarabasika, yatatatata. Kizazi cha waombaji, kizazi chenye hofu ya Bwana ndicho kinachotengenezwa hapa, kizazi ambacho kiko tayari kuacha kazi ambayo ikipi uhuru wa ibada. Hicho ndicho kizazi ambacho Bwana anakitafuta, kumtumikia Mungu jumla jumla, kumtumikia Mungu jumla jumla, kumtumikia Mungu jumla jumla. Watu wanajazwa, hata unaenda ufuatilia, Roho wa Bwana anakutembelea, Roho wa Bwana anakutembelea, Roho wa Bwana. Wanaume bado hawajaeleweka, na wanawake pale bado hamjaomba kumaanisha sana na manama saidia kuwakumbatia sana na manama sana manama arabaraba arabaraba sana. E Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, gusa kizazi chako, gusa kizazi chako leo, washa moto ndani yao, washa moto usiozimika, washa moto usiozimika, washa moto wa njaa ya Injili, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto ndani yao, watangulize msalaba, watangulize masilahi yao, watangulize msalaba, wasitangulize maisha yao. Anamaramaka anamaramakore mashanama anabashanamaka anamashanamaraba rabababa. Kuna watu wameshukiwa hapa, utajisikia kupiga kelele, wengine wanajisikia kulia. Usizuie hiyo sauti yako, wewe lia tu, wewe piga kelele, piga kelele, ndio mambo yanafanyika hapo. Shadadadadadada, shadadadadada, shadadadadadada, rana makarababa. Saidia kugusa watu hapa, inakana mana ina mana maka ina barababa. Pitagusa washa moto, pitagusa washa moto, rarababababa ratakatatakata ta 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 ta. Atatoka mtu akiwa wa kawaida, atatoka mtu akiwa wa kawaida. Kwa nini usipende wokovu? Kwa nini usipende wokovu? Kwa nini usipende wokovu? Kwa nini usipende wokovu? Weka msalaba mbele. Kuna watu mna Mungu ndani. Kuna watu mna Mungu ndani. Kuna watu mna Mungu ndani. Angalia watu wanahudumiwa. Watu wanahudumiwa na shangaa.
Wanashangaa nguvu iliyowatania, wanashangaa nguvu iliyowatania. Angalia, kuna nguvu, nguvu inayogeuza tabia, nguvu inayobadilisha tabia, inageuza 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 tabia, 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 inageuza tabia yako,
Tabia yako ambayo imekuwa changamoto kuiacha, leo hautaondoka nayo, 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 leo hautaondoka nayo. Rabababababasha, utakimbia ibadani, hautaweza kutembea ukichelewa, utawahi ibada, hautakubali mafaili ya kazi ya kuchelewesha ibada, ya kukwamisha ibada. Ibada yenyewe tunayo Ijumaa tu, lakini watu hawajaelewa. Arararabasha, arabarabaka, anamarabaka, aramashana marabakori ya masaa.
Yesu nakuita baba yangu, wewe ndio baba yangu, wewe ndio baba yangu, rafiki yangu, wewe Bwana. Ee Baba, angalia, angalia kizazi chako, angalia kanisa lako, angalia watoto wako, angalia, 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 angalia. Msalaba mbele, mauti nyuma. Hata kama
nitaona kabisa hapa siwezi kuvuka, lakini sitaukana msalaba, sitauacha msalaba, sitaikana Injili, sitaukana wokovu, sitauacha wokovu. Rababashana maka shiririrusa.
Yes. Yes. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Da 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 da. Agara mama sha da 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 ba ra ma ka da ma shi di di ma sha. Shi di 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 di. Shi di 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 di. Di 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 di. Rapaka sha da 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 ma. Ra ba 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 sha da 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 da. Sha da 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 da.
Omba, omba usinyamaze. Ana baba, ana maramasha, ara da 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 da. Sha da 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 da. Sha da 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 da. Ra ba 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 sha ba da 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 da. Ra ba ba ra ma ma sha da ba da ba ba ra ma. Rika ra ba sha da ma. Ra ba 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 shaka. Ra ba koria ma sha na ma te. Rida ba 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 ba. Kuna watu wanajazwa Roho Mtakatifu. Kuna watu wanavuviwa neema hapa. Kuna watu wanajazwa na kuvuviwa hapa. Rakadamasha rada ba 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 rada ba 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 rakada ba ba. Roho ya ukavu inatoka, roho ya ukavu inatoka, roho ya ukavu inatoka, roho ya ukavu inatoka, roho ya ukavu inatoka. Ramasharaba. Bwana analainisha mioyo ya watu hapa. Bwana anaumaza, anaimarisha. Ya ramashana karababasha karababasha rarabababa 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 rababababa.
Kuna watu watajishangaa, kuna watu watajishangaa, kuna watu watajishangaa, kuna watu watajishangaa. Kuna vitu vinang'olewa, kuna vitu vinang'olewa. Unavuviwa na roho mpya, unavuviwa neema mpya, unavuviwa roho mpya. Hautachoka, hautazimia. Wangojeo Bwana watapanda juu kama tai. Ramashana, ramashaka, radabababa, redebashana, yadadadadadada, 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 yadadadadadada. Hawezi kuchomoka, hawezi kuchomoka. Yani makaraba, yani makaraba, ana makaraba, shene maka, rana na mashada.
Yes. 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 Da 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 da. Roka ta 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 ta. Ete mashakata. Vijana wengine wa kiume waliasi, lakini wewe ni yai.
Wewe ni yai piwa la hapa. Wewe kupitia wewe watajifunza kupitia wewe. Sitaruhusu kuzimu ijitwalie utukufu kamwe. Sharabarababababa shararara rabakatamanamanamanabaka anamaraba anamarabaraba. Yesu, Yesu Baba, Yesu rafiki yangu, wavuvie wajaze, wavuvie roho wako wajaze, wavuvie roho wako wajaze, wavuvie roho wako wajaze. Yana makarama sharara ana mashara barabaka barabarabarabashaka. Hatachukuliwa hata moja, hatazuiliwa hata moja, hatakwama hata moja. Tunakataa roho ya kuchoka, tunakataa roho ya kukwama, tunakataa roho ya kuvunjwa moyo. Hata waongee nini, hakuna atakayerudi nyuma. Hautarudishwa nyuma, hata kama ukubezeje, hata kama kuneneje, hautarudi nyuma. Nakataa, nakataa baba yako, nakataa. Barabara sana na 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 na. Kama kaka alikwama utakwama, kama shangazi alikwama utakwama, kama dada alikwama utakwama, kama baba alikwama utakwama. Wewe utakwama, wewe utakwama, wewe hautakwama, hautakwama. Amorabashakatata. Wanaume watajaa roho hapa, hakuna atakayekuwa mkame, hakuna atakayekuwa mkavu. Shakatata shararabaramakarabasha erebabasha ranamamashararara rararararararara barabaramakuramasharara ranamamasharararara rababababababashararararara Ulikotoka unachomolewa, ulikowekwa unachomolewa, unavuviwa juu na ndani, unavuviwa Roho Mtakatifu, unajazwa, unavuviwa, unajazwa, unavuviwa. Hawatakuweza, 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 hata watengenezwe nje. Hii ni ngome nyingine, hii ni madhabahu nyingine. Ramasharabababa radababababasha. Angalia, kuna moto umewaka. Angalia kwa wanawake, ninaona kuna kivumbi cha injili hapo, ina makara mashada. Kuna mmoja anazaliwa hapa, kuna watu.
Injili isonge mbele, msalaba mbele, dunia nyuma, msalaba mbele, msalaba mbele, msalaba mbele, dunia nyuma, dunia nyuma, dunia nyuma. Rakatatatayata, rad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 a.
Kuna watu wana wito na watu wana huduma ndani zinachipua. Kuna watu zinazaliwa huduma hapa. Kuna watu zinazaliwa huduma. Kuna watu zinazaliwa huduma. Naona minyororo inakatika. Huu moto ukishuka ndani yako, ukishuka juu yako, kuna kamba na minyororo inakatika. Inakatika, unaanza kuwa huru mwenyewe. Utaanza kusikia wepesi ambao sio wa kawaida. Utaanza kusikia uchungu na njaa kwa ajili ya kanisa.
Utaanza kuhubiri mwenyewe na kuleta watu hapa. Utaanza kuhubiri mwenyewe hata bila kuambiwa, kwa sababu umetumwa na yeye aliyekutuma. Aliyenituma ndiye anayekutuma. Shatakapa, shadadabarababa, shadadadadadadada. Arainisha moyo, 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 moyo. Uamsho na waka moyo uliko na kuja, naiteka nafsi yako, naikomboa, naileta, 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 naileta. Kuna namna umekugeuza, nami nakuleta sasa, nami nakuleta sasa, nami nakuleta sasa. Rababashaka, rabababababa, rabakadama. Roho ya kuandama, roho ya kuambatana, roho ya kutokukatana, roho ya kugawa, hamtakatana, mutashikamana, mutapendana, upendo ulio halisi. Ramamashara, ramamamama, ramamamama, reremashana, radadadaba, ramamamasha, radadadadadada, ramamakataba, radababababa, Vizuizi vinaangushwa, vizuizi na mikwamo inaangushwa. Ramakatabaramaka, rama shana mana mana masha, rada ta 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 ta, ananana makatarama. Sikia, kuna watu wanasemeshwa hapa, kuna watu jicho limeshafunguka, wengine masikio ya roho yamefunguka, wengine ufahamu wa roho umefunguka. Watu wanaanza kusemeshwa, watu wanaanza kusemeshwa, watu wanaanza kusemeshwa, watu wanaanza kusemeshwa, watu wanaanza kusemeshwa. Rarararabasha, ranananana, ararararara, rarabababa, anamaka, anamakaraba, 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 ramashadaka. Angalia, madhabahu inawaka moto, madhabahu ya ndani, madhabahu ya madhabahu ya moyo wako inawaka moto. Ramashadaba.
Yes. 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 Amka. Arararama. Rabaka. Yananamat. Kila roho inayozuia wewe kukua, roho inayokufuatilia, roho inaondoka. Chomoka. Arararabashana na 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 na. Shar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 a. Roho ya kutokusamehe inachomoka. Ora ba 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 shana na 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 na. Kila vazi la kukataliwa linachomoka. Hata maka namba, kila uchawi, kila uchawi hutapika kamwe. Hautaupika uchawi, hautapika uchawi. Nakataa, nakataa. Roho Mtakatifu anashuka hapa, na akishuka na kuhudumia, kuna nguvu inaingia, kuna nguvu inanyofua kilichoko ndani. Shatata shatata ta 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 shada baraba shada dabara shada dabaraba. Nywele zako na kitovu chako nakiona, ndicho nachoona, ndicho nachoambiwa, ndicho nachoambiwa huko kilipo. Natuma jeshi la malaika wanakichukua. Erereba. Ra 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 ra. Ra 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 ra. Ra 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 ra. Ra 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 ra. Yes. Yes. Yaka. Tabarabasha.
Yes. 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 Karara. Ararara. Arabara. Araraba. Arabaraba. Arabaraba. Ararabas. Yaraba. Yes. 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 Bali asa. Kiwa kwenye uwepo wa Bwana, kamata bahasha yako. Hakikisha kama umeomba maombi haya, usiache kuambatanisha sadaka yako ya shukrani. Kamata bahasha yako ukiwa kwenye uwepo wa Mungu huo huo. Sogea kwenye madhabahu. Sogea. Hata kama ulikuwa hujajiandaa, wala usipate shida. Katika uwepo wa Mungu huo huo ulio nao. Ukiwa katika hali ya uwepo huo huo. Katika uwepo wa Mungu huo ulio nao. Kamata bahasha yako. Na kama umesikia msukumo, omba bahasha, nyosha mkono akupe bahasha. Umesikia msukumo ndani katika unaomba, ukasikia msukumo, omba bahasha. Ulikuwa hujaomba bahasha, wewe omba bahasha, atakupa bahasha. Hata unayetufuatia kwa njia ya audio na kwa njia ya live, unaweza kutoa sadaka yako kupitia namba zilizoko hapo zinazotembea hizo hapo kwenye skrini. Unaweza ukainua sadaka yako. Rabashataka rabakatamanda baraboshi reketeke shatamanda barabako rikatata mashadaba reketere mashadanama ratata rakatabarabashaka. Kamata sadaka yako, njoo mbele. Wewe sikia nani ulichoambiwa. Wewe sikia nani ulichoambiwa. Kuna watu wameambiwa, kuna watu wamesemeshwa, kuna watu walikuwa hawajajiandaa lakini wamesemeshwa hicho walicho nacho wafanye. Wewe fanya ulichoambiwa. Fanya ulichoambiwa. Fanya ulichoambiwa. Fanya ulichoambiwa. Fanya ulichoambiwa. Ndio maana nimekuambia usikose ibada za Ijumaa, usikose maombi ya Jumatano, usikose. Ina maana kuna kitu kinaendelea kujengwa, kuna kitu kimefanyika. Utii kile unachosikia ndani. Kuna watu utaanza kuambiwa ukitoka hapa utaanza kuhisi kama vile labda unaambiwa na shetani. Kuna watu masikio ya rohoni yamefunguka. Masikio ya rohoni yamefunguka. Macho ya rohoni yamefunguka. Ulikuwa unasoma neno unasahau, nenda kasome, hautasahau. Nenda kasome, hautasahau. Nimekusemea kwa Yesu. Nimesema kwa Yesu kama Bwana. Nimesema kwa Yesu juu ya changamoto yako. Yesu amekusikia. Simama, njoo mbele, kimbia, muda unaenda. Beba hiyo bahasha yako, sogea nayo mbele.
Ni wewe
Yes. Sogea tukimbie mbele.
usiyeshindwa,
Sogea tu mbele.
ni wewe
Yes.
usiyeshindwa,
Hata kama ulikuwa hujajiandaa, unaweza kupata sadaka yako yoyote. Nasema mchungaji, mimi kwa sijajiandaa. Shika sadaka yako yoyote, afu njoo mbele tu. Njoo mbele tuombe pamoja.
usiyeshindwa.
Sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu unanipenda. Asante kwa hatua hii. Asante kwa muda huu. Ninakushukuru kwa sababu umenifungua na kwa sababu umeniamini. Ninakuja na sadaka hii kukushukuru wewe uliyenipa hatua, uliyenipa nguvu, uliyenipa neema. Nami ninakushukuru kwa sababu wewe Bwana unanijua maisha yangu, unaujua moyo wangu. Hii ndio sadaka yangu niliyoleta madhabahuni pako. Yesu ipokee, Yesu nipokee katika jina la Yesu. Kuanzia leo wewe ni wa kwangu, wewe Bwana, mimi ni wako. Msalaba mbele, dunia nyuma, mauti nyuma, tabia nyuma, tabia mbaya nyuma, hasira nyuma, kiburi nyuma, dharau nyuma, msalaba mbele. Hakuna chochote kitakachonikwamisha. Yesu Kristo, wewe ni baba yangu, wewe ni rafiki yangu, sina msaada ila wewe tu. Hebu omba mambo mawili, omba mambo mawili, omba mambo mawili. Kwa tu mzee wa kanisa, njoo ahirishe ibada.
Omba mambo mawili, omba mambo mawili, omba mambo mawili ya msingi katika mwezi wa nne. Omba mahitaji yako mawili katika mwezi wa nne, yataje, yaseme, taja, sema, taja hayo mahitaji mawili kabla mwezi haujaisha. Utakuwa na shuhuda, utakuja kushuhudia hapa. Taja hayo mahitaji yako mawili, mwambie Bwana, mwezi wa nne hitaji langu ni hili na hili. Taja, mwambie Bwana, mweleze Bwana huko ukiwa umeshikilia sadaka yako ya kumshukuru yeye. Mwambie Bwana, nimekuja kukushukuru katika yote ya mwezi wa tatu. Mwambie Bwana, mwambie Jehova. Hata kama upo hapa unasema sina hapa sadaka, inayo nyumbani, wewe andika karatasi majina yako, andika na kiasi cha sadaka yako kwa Mungu, alafu njoo mbele, omba tu karatasi, chukua peni, andika, itakusaidia. Ukifika nyumbani, chukua namba ya kiongozi yoyote, wewe mpigie, mwambie ni sadaka yangu ya shukurani kwa ajili ya Mungu. Nimemshukuru Mungu kwa ajili ya kunivusha na kunipa hatua. Heri mashanda barabakoria, katika jina la Yesu. Yesu asante, Roho Mtakatifu asante. Mwambie, mwambie, na dakika 2 zimebaki. Mwambie, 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 mwambie kwa machozi, mwambie kwa ujasiri, mwambie kwa imani, katika jina la Yesu Kristo.
Ni wewe usiyeshindwa, wewe haulinganishwi kamwe na kitu chochote kile.
Unaweza ukatoa sadaka yako na ukaketi.
Wewe haulinganishwi kamwe na kitu chochote chochote kile. Wewe ni wa pekee. Wewe haulinganishwi kamwe na kitu chochote kile. Wewe ni wa pekee. Wewe haufananishwi kamwe na kitu chochote chochote kile. Wewe ni wa pekee. Wewe haulinganishwi kamwe na kitu chochote kile. Wewe ni wa pekee.
Tuombe kwa ajili ya kuahirisha ibada. Mtakatifu, mtakatifu ni wewe Mungu uliye juu mbinguni, muweza wa yote, kimbilio letu. Baba, tunazidi kukushukuru kwa mambo yote makuu unayotutendea watoto wako. Umekuwa nasi tangu ulipopambazuka Jehova, tumekuona katika ibada hii Jehova. Umetufundisha ya kwamba tuweke msalaba mbele na mambo yote ya dunia tuyatupe nyuma Jehova Mungu wetu. Tunasema asante Bwana kwa ajili ya mtumishi wako aliyesimama mahali hapa Jehova. Baba uliyetupa ili atulee, atupe chakula na kutulisha chakula cha rohoni ambacho ni neno lako la uzima Jehova. Baba, ninaomba Mungu wangu kamkumbuke mtumishi wako, kambariki mtumishi wako na baba yetu Emmanuel Edward Sinduhije, kamkumbuke katika njia zake zote Jehova mfalme wa amani. Baba, wewe ndo unayejua maisha yake. Tazama anakesha usiku na mchana kwa ajili ya roho zetu, mfalme wa amani. Mungu wangu, mjaze nguvu, mpe roho, mpake mafuta ya kutosha Jehova, asirudi nyuma Jehova na asikate tamaa. Bwana, kamkumbuke mfalme wa amani, kamuinue zaidi na zaidi mfalme wa amani, kaikumbuke familia yake Jehova, ukawalinde watokapo, ukawalinde waingiapo Bwana, sawasawa na uaminifu wako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya siku hii ya leo, ikiwa ni kumbukizi Jehova ya miaka mingi ambayo utuletea wokovu hapa duniani, mwanao wa pekee Yesu Kristo aliyekufa kwa ajili ya dhambi zetu, na leo tunakumbuka ufufuo wake Jehova.
Baba, tunaomba mfalme amani katika maisha yetu yote yaliyokufa yakafufuke pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo, tukaanze upya maisha yetu ya kiroho. Jehova, utushike kwa mkono wako wa kuume, mfalme amani, usitupite, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakuomba Mungu wangu, tazama tumefikia mwisho wa ibada hii Jehova. Ni siku ya leo tunapohitimisha ibada hii, Mungu uliye juu mbinguni, tunakuomba wewe tutakapotawanyika mahali hapa kurudi majumbani mwetu, Mungu katutangulie katika njia tutakazopita, mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo. Wengine wametumia vyombo vya moto kufika mahali hapa, na ndivyo watakavyotumia tena kurejea majumbani mwao. Bwana, ninaomba mfalme wa amani, mkono wako ukawe juu ya usukani wa vyombo vyote vya moto Jehova, ukatuponye katika vyombo hivyo Jehova, na njia zote tutakazopita, mfalme wa amani, mkono wako ukawe juu yetu katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakuomba mfalme wa amani, watazame wagonjwa wote mahospitali. Mungu uliye juu mbinguni, nyosha mkono wako wa kuume, kawaguse wagonjwa wote, ukawaponye kwa nguvu zako. Watoto yatima na wajane, Mungu nawaweka mikononi mwako, ukawafariji ni wewe, kawasaidie ni wewe Jehova, kawakumbuke Mungu wangu, kawape amani ya moyo ni wewe Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Wafungwa magerezani Jehova, kawatetee katika haki yao, mfalme amani, usiwapite. Ninaomba mfalme amani kwa ajili ya taifa la Tanzania, Mungu wangu, tunaliweka mikononi mwako Jehova. Zaidi ya yote tunaomba amani. Baba, tazama hali ya uchumi imeyumba Jehova Mungu wangu, wewe ndiye Mungu wa pekee unayeweza kuponya nchi hii kwa kila janga tunalopitia. Tunaliitia jina lako katika taifa letu la Tanzania. Mungu wetu, onekana, mkono wako Jehova kaonekane katika taifa la Tanzania. Mungu wangu Baba, ninaomba mfalme amani, ukafariji kila mmoja mmoja katika taifa hili Jehova. Tunaomba utuondolee hofu iliyotanda katika mioyo yetu Mungu wetu, tupe nguvu, tupe moyo wa kushinda zaidi ya kushinda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninakushukuru kwa kuwa umwema, nami ninaamini ya kwamba utatenda yote tukuombayo na hata yale tusiyoyaomba. Mungu, ninajua kwamba utatenda, maana wewe unayajua yote tunayowaza kabla hatujatamka mbele zako Mungu. Nami ninakusihi usinyamaze Jehova, ukatende sawasawa na uaminifu wako. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ninaomba yote haya nikiamini na kukushukuru. Amen. Mungu atubariki, twende na amani ya Bwana. Jumapili wapendwa, ninawasihi tujitahidi kuwahi. Itakuwa ni aibu baba ama babu awai mahali hapa alafu asitukute.